Yes, of course. Of course. Swaga kidogo. Natumaini wewe ni mgeni hapa, au sio? Mimi naitwa Ngekewa, natokea Kiparang'anda. Yes, nimekuja Oyoyo hii kuja kutafuta mganga wa kienyeji. Yes, of course. Na kubwa kabisa nina shida. Huyo mganga nisaidie vitu hivi hivi viwili. Mimi kule niligombea wenyekiti wa kijiji nikakosa. Niligombea udiwani nikakosa. Kwa hiyo kuna mtu akasema inabidi wewe uende kwa mganga. Ndio nikaja Oyoyo. Wow. Sasa huyo mganga nisaidie vitu viwili. Mimi na mwanangu anaitwa Vishan, ni Mwarabu. Sasa nataka afanye dawa amgeuze kuwa mdengereko. Au anifanye mimi ati anigeuze mimi dawa, au mimi anifanyie dawa niwe mimi Mwarabu. Hiyo itasaidia vitu vingi, na pia nifanyie dawa ambayo nitapata mwanamke, yani hivyo tu.
Ina watu wengine sijui wapoje. Kila siku makelele mtaani, kila siku makelele mtaani. Na maana mwenyekiti ajue ya mambo. E mwenyekiti, e mwenyekiti. Najifanya limelala tu hili. Sijui lipoje. Wewe vipi?
Kana umetumwa kitu gani mwanamke wewe?
Nimetumwa na maana kijijini wewe hajui.
Sasa unaona mtu ametulia. Kaza mwenyekiti kutunga sheria na kuangalia wananchi wake wana shida.
Na maana kijijini wewe hajui kuna mwanamke anachukua wanaume za watu kila siku. Na kwangu kachukua.
Sasa huyu mtu nani anachukua madaraka na kumiliki mtu pasipokuwa na mwenyekiti kuwa na taarifa? Kwa mfano huyo mtu ikinkuta tatizo, anapeleka taarifa wapi? Kwani hawa wana kijiji wananichukulia jamii, wananichukulia mikolo?
Sijui mie. Maana kelele kila siku na maana wewe ulijui. Mkeo akwambii. Au na utakuwa unamendea.
Kwanza umekuja kwanza umenishitua mapigo moyo wote ameama mwilini huko. Tuachane na haya. Kwa kero kubwa ambayo umekuja na kwa mwenyekiti kitu gani?
Hiyo kero wewe binti anachukua za watu. Ndio kero kubwa maana mtaani watu hawana amani huko.
Sasa huyu mtu nani anachukua madaraka na kumiliki mtu pasipokuwa na mwenyekiti kuwa na taarifa?
Anakaa kwa bidora.
Umeelewa? Sasa sijui wewe unanisaidiaje kwenye hilo.
Hapo ulichopatia ni kutambulisha tu jina lako vizuri. Maki waongea mambo mingi, mara wataka mganga kugeuze mwanao Mwarabu kwa mdengereko, mara sijui wagombea ubunge, sijui wenyekiti, mara yani wewe hapo yani si manake sikuelewi hata kusaidiwa lipi.
Okay, yes, of course, of course.
Yaani all ni vitu vingi. Umeelewa? Vitu vingi, na maana hapo kikawaida nitakuwa nimetengeneza mambo mazuri sana kwenye maisha. Unaitwa nani? Mimi Ngekewa, wewe unaitwa nani?
Basupa.
Oh, Basupa.
E, jina zuri. Basupa ukikompea na Angekewa kuna kitu fulani kinaendana. Sasa inawezekana unaruhusiwa kukutongoza?
Hey.
Yaani Bidola huyo kujifanyia ndo mwenyekiti, kuchukua mamlaka yote kumiliki mtu nyumbani kwake pasipo mimi kujua.
Na usijifanye unashangaa, unazijua habari zote za hapa kijijini. Na maana umekaa kimya, aliyokuambia yote hujasikia au?
Mimi tayari nishakuelewa. Umeona? Kwa swala hili naja kuongea kwa jazba. Wewe tulia mwenyekiti, nitafanya kazi yangu, sawa?
Wewe unajifanya nani mwenyekiti, lakini akili zako zinaingia na kutoka. Sasa tutamfanya kazi yule mwanamke yule, wewe mwenyewe utaona.
Bwana unakosa njia sasa huku kuna mapelekeni yangu.
Waona sasa eh? Look at me.
Yes.
Yani the way jinsi nilivyo, look at me. Unafanania wewe? Eh? Watakiwa utafute type yako. Yaani wewe unafanania. Unipe mimi sapampa. Mimi sitafuti mwanaume, sideti na mtu kwa sababu ya sapampa. Mimi kuitafuta sapampa naweza, sijua nielewa.
Yes.
Yaani mie na date na mtu mwenye sapampa kunizidi.
Ah, sapampa mimi nayo, sapampa nayo.
Unayo wakati umetoa buku hapo?
Ah, iko ni miaka nyaka. Hapo hapo baba umeongea BASUPA.
Yaani una sapampa umekuja jitazama hapo una 1000.
Ni kweli. Kwa hapo nimejikanyaga. Ili kweli nina buku basi.
Ah? Look at me.
Haya, ndio sawa sawa.
Tafuta type yako.
Haya, nitatafuta. Wauza miguu ya kuku wale nini?
Ehe, kipengele hicho niache kidogo, tafuta uza machungwa, mpika karanga, katafute muuza machungwa, katafute muuza ubuyu.
Hapo lazima
Eh? We look at me.
Nimejichanganya kweli.
Mi nafanania kweli? Yaani ukajitazama wafanania sasa kudate na mimi.
Basi bwana, basi wewe.
Hata kushenyetana je?
Kuchenyetana doni.
Pelekea na moto.
Umpeleke moto nani? Waweza we?
Basi usije ukasema bukta yangu imechanika basi.
Ah? Yaani wewe kama waweza kupelekea na moto, mimi ndo nina fire. Ala.